Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea na silsila za darasa zetu hizi, leo tupo katika kuelezeana faida inayopatikana katika Suratul Hajj. Sura hii ni sura ambayo watu wanaipenda sana na watu wengi sana wanakuwa nayo katika kuidurusu na kuipitia na kuisoma. Lakini leo mimi nitakupa funzo moja tu ambalo linapatikana katika sura hii na kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya hapa Mtume amezieleza kuanzia aya ya 73 mpaka aya ya 74. Aya ya 73 na aya ya 74. Mtume anasema aya hizi mbili utakapoziandika kwenye karatasi au kwenye chombo, kisha ile karatasi ukaitia ndani ya maji, kisha maji yale ukaenda kumwagia au kurashia sehemu anayokaa adui yako, basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, adui huyo utamshinda kwa kila jambo. Ikiwa una adui, ikiwa kuna mtu anakusumbua, basi chukua hii aya ya 73 na aya ya 74 katika Suratul Hajj. Aya hizi mbili ziandike kwenye karatasi, kisha karatasi ile itie katika chombo cha maji, kisha yale maji nenda karashie sehemu ambayo unajua kwamba adui yangu anapenda kukaa sehemu hii, nenda karashie kwa maji yale kupitia aya hizi mbili. Ukirashia tu ile sehemu, basi adui yako utamshinda na atakuogopa, na kila anapokuona atakukimbia, kwa sababu ile Qur'ani inafanya kazi pale. Aya mbili tu katika Suratul Hajj unaweza ukamkimbiza adui yako popote pale alipo. Ni aya ya 72, ni aya ya 73 na aya ya 74 katika Suratul Hajj. Hizi uziandike tu kwenye karatasi, kisha itie katika maji karatasi ile, kisha ile maji nenda karashie sehemu ambayo anapenda kukaa adui yako. Kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona maajabu. Haya ndio mambo yanayopatikana katika Suratul Hajj. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena ili tuje tuelezane fadhila zinazopatikana katika suratu inayofuata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.